Hello, mambo vipi? Karibu kwenye series ama mfululizo wa vipindi ambavyo nimeviandaa maalum kabisa kwa ajili ya mtu ambaye anataka kuanzisha YouTube channel, mtu ambaye unataka kuanza content creation lakini labda una sita sita au unahofia. Lakini kwenye mfululizo huu wa vipindi tutaangalia kuhusiana na namna gani ambavyo unaweza kuanzisha na kukuza na kuendeleza channel yako ya YouTube. Na huu ni mfululizo wa vipindi ambao tutakuwa tunakuletea. Kwa hiyo usikose kuangalia kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili uweze kupata mwendelezo ambao ni mzuri kabisa. Kwa hiyo moja kwa moja tuanze kwenye sehemu yetu ya kwanza ambayo tunasema ni kwa nini uanzishe channel ya YouTube. Kwa nini uanzishe channel yako ya YouTube? Okay, jambo ambalo naweza kusema ni kwamba tunaamini au mimi hapa pia naamini kwamba kila mtu ana kitu ambacho anaweza kuongelea, anaweza kushare na watu wengine. Kwa hiyo kuanzisha channel ya YouTube unapaswa kufahamu kwamba YouTube yenyewe ni search engine namba 2 kwa ukubwa. Watu wengi sana wanaingia pale kutafuta maudhui ya aina tofauti tofauti. Kwa hiyo kama wewe una kitu au una jambo unalifahamu ama una ujuzi na ungependa kushare na watu wengine, nafikiri kuanzisha channel ya YouTube ni kitu kizuri sana, kwa sababu pia YouTube itakulipa baadaye. Ya, tunajua kwamba ukifanya maudhui ukayaposti kwenye YouTube utapata kulipwa. Kwa hiyo faida nyingine ambayo tunasema ni kwa nini uanzishe channel ya YouTube ni kwa sababu utalipwa. Na kitu kingine kwa nini uanzishe channel ya YouTube? Kwa sababu YouTube unaweza ukarusha content zako na wewe ukazidi kujiboresha. Mfano tu kama wewe ni mtu unapenda masuala ya mapishi, ukianza kurusha video zinahusiana na mapishi, basi utazidi kujiboresha kwa sababu utakuwa unapika mara kwa mara, utakuwa unatafuta recipe mpya ambazo wewe utakuwa unazifanya. Kwa hiyo utazidi kujiboresha katika kile kitu ambacho unakifanya. Na sio tu kwenye mapishi, hata kama ni mambo ya motivation, unaweza ukawa unaelezea jambo lakini ili uweze kujua zaidi utakuwa na wewe unatafuta zaidi ili uweze kushare na watu wengine. Kwa hiyo unajikuta unajua vitu vingi zaidi, unajifunza vitu vingi zaidi na unazidi kukua. Na jambo lingine la kwa nini uanzishe channel ya YouTube ni kwa sababu utapata uwezo wa kushare maarifa ulionayo na watu wengine. Kwa hiyo utakuwa umeongeza thamani kwenye maisha ya mtu. Imagine kama unaongea kitu ambacho kitamgusa mtu, kwa sababu watu wengi sana wanatazama YouTube na wako kwenye nchi tofauti tofauti na watu ni wa aina tofauti tofauti, lakini tunaamini kwamba utagusa maisha ya mtu yoyote. Kwa hiyo kama una maarifa, una jambo unalifahamu, usikae nalo, jaribu kuongea mawili matatu na uweze kugusa maisha ya mtu yoyote. Vile vile utaweza kukuza brand yako. Kama unajitambulisha kama mtu fulani, unaweza kukuza brand yako kwa sababu watu watakuwa wanakufuatilia, wanataka kufahamu kitu gani umeposti, kitu gani unafanya. Kwa hiyo utazidi kufahamika na brand yako itaanza kukua. Na vile vile utaweza kupata connection na watu mbalimbali na vitu tofauti tofauti. Kama unaongea kitu ambacho ni kizuri, mara nyingi sana watu watataka kukusikia zaidi, wengine watakualika kwenye seminars, wengine watakualika sehemu tofauti, wengine watataka tu uongee nao ana kwa ana, wengine watataka vitu tofauti. Kwa hiyo utapata pia connection ya watu tofauti. Kwa hiyo usikate tamaa, kwa sababu mwanzo ni mgumu, lakini huko baadaye matunda yake ni mazuri zaidi. Kwa hiyo shika hayo machache tu ambayo nimekuambia. Kwanza, YouTube ni njia mojawapo ya kuongeza kipato na utaweza kujikuza na kuendelea kujiimarisha kwa sababu utakuwa na maarifa mengi ambayo utakuwa unashare na watu. Pia utaweza kugusa maisha ya watu. Pia vile vile utakuza brand yako, utaweza kukua zaidi na kujiboresha, utaweza kupata connection na mambo mengine mengi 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 ambayo utapata faida kutokana na YouTube channel. Kwa hiyo wewe fanya na usisite kusema unataka kuanza. Kwa hiyo anza, kwa sababu chochote unachokifanya tunaamini kwamba kama umefanya kwa nia ya dhati na unaelewa kwamba unafanya hivyo kwa sababu gani, basi lengo hilo litatimia. Kwa hiyo kama umependa video hii na umetazama mpaka hapa, tafadhali usisahau kulike hii video, share hii video na mtu mwingine ambaye anataka kuanzisha channel ya YouTube ili na yeye aweze kupata nguvu, aweze kujifunza na aweze kusonga mbele. Usikose katika kipindi kijacho ambapo tutaangalia kuhusiana na niche sahihi, yani utachaguaje niche sahihi kwa ajili ya channel yako. Kwa tutaangalia niche tofauti tofauti na hipi ambayo itakufaa kwa ajili ya channel yako. Kumbuka tu kila channel kubwa ilianza na hatua moja ndogo kama hii. Kwa hiyo usikate tamaa, Endelea kusonga mbele na usisite kuanzisha channel yako ya YouTube, kila kitu kitakaa sawa. Mpaka wakati mwingine, bye.